Kama kawaida, kwa majina naitwa Mustafa Likuti, natokea Ukonga Mombasa.
Eh.
Kama kawaida tunakuja kuendeleza ubaya ubwela.
Naona unyama ni mwingi kwenye mwili.
Na unyama ni mwingi, kufuzu lazima, yani iwe mvua iwe jua.
Hii mnavuka.
Waarabu watatulia. Yani hii tunavuka, umeelewa?
Naona umeandika kabisa hii tunavuka. Kaa hivi watu wakuone bana.
Tunavuka. Hii tunavuka, yani wasiwe na shaka kabisa, mashabiki wa Simba wajitokeze uwanjani, wasiwe na shaka.
Eh. Eh.
Unajua wenzetu sasa hivi walichobaki wao ni wivu. Kama mwanamke aliyoachwa, simenielewa, na wivu.
Eh.
Mwanamume ukimletea ujinga ujinga kumkolomea anakukimbia. Kwa tumewakimbia, simenielewa kwa sababu gani? Wanajeuri. Mwanaume aletoi jeuri. Sisi ndio baba wa mpira wa Tanzania.
Eh.
Na sisi ndio fundisho nini watu wengine watakiwa tujifunze kwetu sisi yani.
Eh. Sasa eh.
Wao wanajifunza kwetu sisi. Simenielewa? Ndio baba wa mpira wa Tanzania.
Eh.
Sisi tuko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Eh.
Kwa hiyo hilo liko wazi. Al Masry ni timu ndogo sana kwa Simba, simenielewa? Kwa hiyo kama alivyosema, ukaongea jambo zuri kabisa. Kama watacheza vizuri kwa ushirikiano, maana yake tutapata ushindi mkubwa kabisa, kwa sababu Horoya alikula goli 7 hapo.
Eh.
Jwaneng Galaxy alikula chuma 6. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wao wakicheza vizuri kwa ushirikiano, wakaacha mambo ya uchoyo.
Eh.
Kama game ya kwanza iliyopita tumetengeneza nafasi nyingi lakini tulishindwa kuscore. Kwa hiyo wakicheza vizuri tutapata ushindi mkubwa kabisa.
Leo namuona nani anaenda kuiamua mechi pale?
Sio nani, wachezaji wa Simba wote tumewapa jukumu ya kuipeperusha bendera ya Tanzania pamoja na nembo ya Simba, waweze kutuheshimisha.
Eh.
Sisi ndio tumebakia, sio kama wao walishinda kutafuta hata goli moja tu ya tarehe 2 walipocheza na MC Alger.
Eh.
Umenielewa? Wao kama walishinda kutafuta goli moja, sisi tunatafuta goli tatu. Tunawaambia kabisa goli tatu zinapatikana, umenielewa?
Eh.
Na kuendelea, yani 3 plus, umenielewa?
Eh.
Sisi tunazipata leo na tunafuzu kwenda nusu finali kombe la shirikisho.
Eh.
Wao walishindwa. Kwa hiyo
Lakini umesikia hapa anakwambia Al Masry wamekuja kulala bana.
sasa
Wao wamesema wanalala dakika 80 wanacheza dakika 10.
wao watalala wakiamka goli. Yaani waache walale, wakiamka goli.
Eh.
Umenielewa? Kulala sio dawa ya kuizuia Simba, umenielewa? Waache walale, wakiinuka goli. Umenielewa? Kwa hiyo wao watajiongopea tu, utalala lakini si utainuka.
Eh.
Kwa utalala muda wote.
Ah.
Ukiinuka unawekwa chuma.
Eh.
Kwa ndio hivyo bwana.
Wao wamesema wanapiga on target 2 magoli 2.
Hakuna shuti wenyewe golini hawapigi leo.
Eh?
Simba tumejizatiti, umenielewa? Huyu mwenyewe kasema kabisa. Ana hofu kwamba tumemwita Mwamposa sijui nini, umenielewa?
Eh.
Sisi Simba tukiamua kwenye jambo letu, hakuna mtu yoyote kuweza kutuzuia. Na ndio maana wao walitengeneza propaganda kwamba sisi tumeingia na mbuzi. Hamna, sio mbuzi. Ni uoga wao tu, umenielewa? Wewe unaogopa mbuzi wakati unachinja ng'ombe kila siku, wewe una akili timamu?
Ah, tatizo wazee wafupi wafupi wale ndio shida wale.
Hasa wazee kwenu hakuna wazee, kijiji kikosa wazee.
Sasa kaingilia masuala ya mbuzi.
Sema wafupi wote sasa.
Hasa hao mambo ya wazee, usiogope wazee. Umenielewa?
Eh?
Ukiogopa wazee, kijiji hakikosi wazee.
Eh.
Na hakuna kanuni.
Kaka, huyu sasa kaingilia masuala ya tarehe 8.
Eh.
Ngoja
Ngoja.
Eh.
kwanza, ngoja wewe hayakuhusu.
Ngoja mimi namuuliza swali.
Ngoja yakuhusu, ngoja basi, ngoja kwanza.
William, ngoja ngoja.
Ngoja kwanza.